Nchi, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kumaliza mwezi Septemba salama na kutuwezesha kuwasiliana kwa kutumia utaratibu wetu huu mzuri. Naomba radhi kuzungumza nanyi siku ya leo kwa sababu nilikuwa safari na nilirejea jioni ya tarehe 30 Septemba, siku ya mwisho wa mwezi. Awali nilifikiria nisiseme, nisubiri mwisho wa mwezi wa Oktoba, lakini baada ya kupata taarifa ya mambo yaliyojiri wakati niko safari, nimeshauriwa na nimekubali angalau niyasemee baadhi ya mambo, huenda itasaidia. Niweni radhi nisipoyasemea baadhi ya mambo, sio kwa kuyapuuza, bali kwa kuepuka hotuba kuwa ndefu mno. Nitatafutia mahali pengine pa kuyasemea. Ndugu wananchi, katika hotuba yangu ya mwisho wa mwezi wa Julai nilizungumzia hali ya uhusiano wetu na Rwanda kutokuwa nzuri na tatizo la ujambazi na wahamiaji haramu katika mikoa ya Kagera, Kigoma na Geita. Nafurahi kusema kuwa kwa yote mawili kuna maendeleo ya kutia moyo. Tarehe 5 Septemba nilikutana na kuzungumza na Mheshimiwa Rais Paul Kagame wa Rwanda mjini Kampala. Tulitumia fursa hii ya kushiriki kwetu kwenye mkutano wa nchi za maziwa makuu kuzungumzia uhusiano baina ya nchi zetu na baina yetu. Mazungumzo yalikuwa mazuri na sote tulikubaliana kwa yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa sababu hiyo tulielewana kuwa tutengeneze mazingira yatakayosaidia kutuliza hali na kurudisha nchi zetu katika mahusiano mema kama ilivyokuwa siku zote. Naomba ndugu zangu, hususan wananchi, wanasiasa, watumishi wa umma, wanahabari na wenye mitandao ya kijamii na mablog, tusaidie kuimarisha uhusiano mwema baina ya Rwanda na Tanzania na watu wake. Ndugu wananchi, katika hotuba yangu ile pia nilisema kuwa tutachukua hatua thabiti dhidi ya majambazi na wageni wanaoishi nchini bila kuzingatia taratibu zinazohusika za kisheria. Niliwataka majambazi wajisalimishe wao na silaha zao kwa hiari. Wale wanaoishi nchini bila ya kuwa na kibali halali wahalalishe ukaazi wao au warejee makwao. Nilitoa siku 14 kuanzia tarehe 29 Agosti wafanye hivyo, kwani baada ya hapo tungeanzisha operesheni maalum ya kushughulika na watu wa makundi yote mawili. Ndugu wananchi, kumekuwepo na mafanikio ya kutia moyo. Kwa upande wa wahamiaji wanaoishi nchini kinyume cha sheria, watu wapatao 21,254 waliondoka kwa hiari. Halikadhalika zaidi ya ng'ombe 8,000 waliondolewa na silaha 102 zilisalimishwa. Baada ya operation kuanza, yani tarehe 6 Agosti mpaka tarehe 20, tarehe 6 Septemba mpaka tarehe 20 Septemba, wahamiaji haramu 12,828 walirejeshwa makwao na watuhumiwa 279 wa unyang'anyi wa kutumia silaha walikamatwa. Aidha, mabomu 10 ya kutupa kwa mkono, kwa Kiingereza hand grenades, silaha 80, risasi 780 na mitambo miwili ya kutengeneza magobole vilikamatwa. Pia ng'ombe 8,226 walikamatwa wakichungwa katika mapori ya hifadhi. Kwa upande wa mazao ya misitu, mbao 2,105 zilikamatwa. Pia kulipatikana nyara mbalimbali za serikali. Wananchi, agizo la kuwataka watu wanaoishi nchini isivyo halali wahalalishe ukazi wao au waondoke kwa hiari au wataondolewa lilipotoshwa hasa na vyombo vya habari vya nje ya Tanzania. Wapo walikuwa wanadai eti Tanzania ilikuwa inafukuza wakimbizi. Madai hayo, ndugu zangu, si ya kweli hata kidogo. Hadi tarehe 30 Septemba wakimbizi 68,700 saba na kumi na moja ndio waliokuwepo katika kambi ya Nyarugusu mkoani Kigoma. Hakuna mkimbizi yeyote aliyetakiwa kuondoka. Wakimbizi wanaishi kwenye kambi.
Ukweli ni kwamba hakuna mtu yeyote kati ya wale watu walioondoka kwa hiari au kwa kusaidiwa kuondoka wakati wa operation ambaye ni mkimbizi. Na kama ingekuwa hivyo, wa kwanza kulalamika wangekuwa wenzetu wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa. Bahati nzuri jambo hilo halikutokea na halitatokea. Ndugu wananchi, alikuwepo pia madai kwamba tunawaonea na kuwatesa watu walioishi nchini kwa miaka mingi. Ati iweje sasa ndio waambiwe kuwa sio raia? Siku zote serikali ilikuwa wapi? Ndugu zangu, uraia haupatikani kwa kuishi nchi ya kigeni kwa miaka mingi. Unapatikana kwa kutimiza masharti ya kuomba na kupewa uraia katika nchi hiyo. Kama mtu hakufanya hivyo, anabaki kuwa raia wa nchi aliyotoka au walikotoka wazazi wake mpaka atakapohalalisha ukazi wake. Ndiyo matakwa ya katiba na ndiyo matakwa ya sheria za nchi yetu kuhusu uraia. Ndugu zangu, katika kutekeleza operesheni hii niliagiza kwa wale watu ambao wameishi hapa nchini kwa miaka mingi, wana nyumba, wana mashamba, wana mali, wameoa au kuolewa na wana watoto au hata wengine wana wajukuu, waelekezwe namna ya kuhalalisha ukazi wao. Nilisema wawaendee wawaambie, mzee, umekaa hapa miaka mingi, umempenda mama wa Kitanzania, kwa nini basi Utanzania huupendi na umeamua kuishi hapa? Umempenda bwana wa Kitanzania mama, kwa nini mpaka mna jukuu, kwa nini wewe umebakia sio Mtanzania? Nikasema hii ni hatua ya kwanza tufanye. Iwapo watakataa kufanya hivyo, basi wasaidiwe kurejea kwao. Pia niliagiza watu wasiporwe mali zao wala kudhulumiwa haki zao. Sijapata taarifa ya kufanyika kinyume na maelekezo yangu, lakini kama wapo watu waliotendewa tofauti, taarifa itolewe kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya au hata katika ofisi ya Rais, na tunazo ofisi sisi nchi nzima kwenye wilaya na mikoa, ili hatua zipasazo zichukuliwe. Hatutaki watu wadhulumiwe wala kuonewa. Napenda kutumia nafasi hii kumpongeza Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha, Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, na kwa uongozi wao mzuri katika zoezi hili. Pia nawapongeza mkuu wa majeshi, Inspekta Jenerali wa Polisi, makamanda na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na polisi, pamoja na maafisa wa idara za uhamiaji, idara ya uhamiaji, idara ya mifugo, idara ya wanyamapori, idara ya misitu na idara nyingine za serikali kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Najua awamu ya kwanza imeisha tarehe 20 mwezi Septemba, na kama nilivyosema kuwa safari hii, operation hii itakuwa endelevu. Muda si mrefu awamu ya pili itafuata. Nawaomba waendelee kuchapa kazi kwa bidii, maarifa na nidhamu ya hali ya juu kama walivyofanya katika awamu hii. Wananchi, kati ya tarehe 17 na 28 Septemba nilifanya ziara ya kikazi katika nchi za Canada na Marekani. Nchini Canada nilitembelea chuo kikuu cha Guelph ambapo nilitunukiwa shahada ya heshima ya uzamivu kwa kutambua jitihada zetu tunazozifanya za kujiletea maendeleo na mafanikio ya kutia moyo tunayoendelea kuyapata licha ya changamoto zinazotukabili. Katika mazungumzo yangu na uongozi wa chuo hicho, wamekubali maombi yangu kwamba tuwe na ushirikiano wa karibu kati ya chuo na wizara zinazohusisha na masuala ya elimu, wizara inayohusika na kilimo na wizara ya mifugo. Pia wana uhusiano wa karibu na chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine na chuo kikuu cha Dodoma. Nimewataka mawaziri walinikubalia maombi yangu hayo. Nimewataka mawaziri wa wizara hizo na viongozi wa vyuo hivyo kuchangamkia fursa hiyo bila kuchelewa, Niliyoyaona pale, naamini kabisa kwa ushirikiano wa karibu nchi yetu itanufaika sana. Nchini Marekani nimekutana na kuzungumza na maafisa na viongozi wa serikali ya Marekani wakiwemo Rais Barack Obama na baadhi ya wabunge wa bunge la Marekani. Walinikaribisha chakula cha mchana kule kwenye bunge la Marekani kwa mazungumzo. Mazungumzo yetu yalilenga kuimarisha ushirikiano baina ya nchi zetu na mambo yalienda vizuri. Wote walituhakikishia kwa mambo tuliyozungumza na kukubaliana na Rais Barack Obama wakati wa ziara yake nchini yanaendelea kufanyiwa kazi. Miongoni mwa hayo, maombi yetu ya kupatiwa vitabu 2,400,000 vya sayansi na hisabati kwa ajili ya sekondari yamekubaliwa na utekelezaji wake umeanza. Upatikanaji wa vitabu hivyo sasa utatumalizia tatizo la upungufu wa vitabu vya sayansi kwa wanafunzi wetu. Kila mwanafunzi katika sekondari atakuwa na kitabu chake cha biology, physics, chemistry na mathematics. Ndugu wananchi, jambo lingine kubwa la faraja kwetu ni kwa mapendekezo yetu ya miradi ya umeme vijijini na barabara za vijijini za kugharimiwa na serikali ya Marekani kupitia shirika lake la changamoto za milenia yamepokelewa vizuri. Kinachosubiriwa ni uamuzi wa miradi ipi itakubaliwa na bodi ya MCC na kiasi gani cha fedha kitatengwa na bunge la Marekani kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo. Na naamini mazungumzo yangu kule kwenye bunge la Marekani na wabunge wale inaweza kusaidia katika kupata uamuzi mzuri. Jambo lingine katika safari yangu ya Marekani ni kutunukiwa tuzo ya International Congressional Conservation Foundation kwa kutambua juhudi zetu katika kuhifadhi wanyamapori na mafanikio tuliyopata licha ya kuwepo changamoto mbalimbali tunazokabiliana nazo. Tuzo hii imetupa moyo na kuongeza nguvu katika jitihada tunazozifanya sasa kupambana na ujangili na matatizo mengine ya uhifadhi wa wanyamapori na maliasili za misitu. Kilichotupa moyo zaidi ni kauli ya utayari wa kutusaidia katika mapambano haya zilizotolewa wakati wa kupewa tuzo na katika mkutano wa mfuko wa maendeleo wa Clinton, Clinton Global Initiative, na katika mkutano maalum wa kupambana na ujangili na biashara ya meno ya tembo duniani ulioandaliwa na Umoja wa Mataifa na serikali ya Ujerumani na serikali ya Gabon. Wananchi, shabaha kuu lakini ya safari yangu ya Marekani ilikuwa kuhudhuria mkutano wa 68 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaoendelea jijini New York mpaka Desemba mwaka huu. Mada kuu ya mkutano wa mwaka huu ni kuandaa agenda ya maendeleo baada ya mwaka 2015, Post 2015 Development Agenda, Setting the Stage. Kama mtakavyokumbuka, malengo ya milenia yaliamuliwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 2000, yanafikia ukomo wa utekelezaji wake mwaka 2015. Katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka huu, mjadala umehusu nini kifanyike baada ya 2015. Hata hivyo, mjadala huo unaanza sasa kwa kufanya tathmini ya utekelezaji wa malengo yale manane ya milenia ya mwaka 2000 umefikia wapi mpaka sasa na utafikia wapi ifikapo mwaka 2015 kwa kila nchi na kwa dunia nzima. Tathmini ya jumla inaonyesha kuwa kumekuwepo na jitihada kubwa ya kutekeleza malengo haya katika kila nchi. Yapo malengo ambayo utekelezaji wake umefikia shabaha hivi sasa na ambayo upo uwezekano wa shabaha kufikiwa ifikapo mwaka 2015. Vile vile yapo malengo ambayo shabaha haitafikiwa ifikapo mwaka 2015. Ndugu wananchi, kwa upande wa Tanzania tumefikia shabaha katika mambo yafuatayo. Kwanza, lengo la milenia namba 2 kuhusu uandikishaji wa watoto wenye umri wa kwenda shule ya msingi, hili tumelifikia. Pili, lengo la milenia namba 3 kuhusu usawa wa kijinsia katika shule za msingi na shule za sekondari, tunatakiwa.
Wasichana na wavulana wawe sawa kwa sawa idadi yao. Ukweli ni kwamba kwa mwelekeo uliopo sasa, wasichana wanaanza kuwa wengi kuliko wavulana katika shule za msingi na shule za sekondari. Hata hivyo, katika lengo hili hatujafikia shabaha kwa upande wa usawa wa kijinsia katika elimu ya juu. Tuko asilimia 68 tu, na ukweli ni kwamba itakuwa ni vigumu kufikia lengo hili ifikapo mwaka 2015. Pia hatujafikia lengo kwa upande wa usawa wa wabunge wanawake na wanaume, inatakiwa tuwe 50 kwa 50. Hata hivyo, kwa kutumia mchakato wa katiba unaoendelea sasa, tunaweza kufikia lengo katika uchaguzi wa mwaka 2015 iwapo tutaamua iwe hivyo. Lengo la milenia namba 4 nalo tumefikia lengo ambalo ni kupunguza vifo vya watoto wachanga na wale wenye umri wa chini ya miaka 5. Tena hii taarifa yake tumeipata pale pale Umoja wa Mataifa kwamba sasa taarifa interagency imeitangaza Tanzania kwamba imefikia lengo la kupunguza vifo vya watoto. Tumefikia lengo la milenia namba 6 kuhusu kupunguza maambukizi ya ukimwi, na tumefikia lengo kwa upande wa tumefikia shabaha kwa upande wa lengo namba 7 kuhusu mazingira, kwa ile shabaha inayohusu upatikanaji wa maji mijini. Maana katika lengo hili namba 7 la milenia kuhusu mazingira lina mambo matatu. La kwanza, maji mijini. Hili tathmini inaonyesha tumefikia lengo, ingawaje ni kwa point moja tu, baada ya kufikia asilimia 83, sisi tuko asilimia 84, lakini ndio tushafika. Lakini bado tuko nyuma kwa maji vijijini, ingawaje tunaweza kufikia lengo hilo mwaka 2015 kama tutaendeleza uwekezaji tulioamua kufanya katika bajeti ya mwaka huu. Kama tukiendelea nao mfululizo kwa bajeti tatu zinazofuata, tunaweza kufikia lengo, lakini hatutaweza kufikia shabaha kwa upande wa usafi wa mazingira mijini na vijijini ifikapo ile wanasema ni environmental sanitation. Sasa wanasema hii sisi kwa vyoo vya mashimo mashimo hivi itatuchukua muda kufikia lengo hili la milenia. Safari bado ni ndefu sana kwa malengo haya. Wananchi, malengo ya milenia namba 1 na namba 5 bado hatujafikia lengo shabaha, na hakuna mwelekeo kwamba tunaweza kufikia ifikapo mwaka 2015. Tunaendelea kutekeleza lengo la milenia namba 1 kuhusu kupunguza umaskini na njaa kwa nusu kutokana na kiwango tulichokuwa nacho mwaka 2000. Hatua tunaweza kuchukua kuleta mageuzi katika sekta za kilimo, katika kilimo chetu kwa lengo la kuhakikisha usalama wa chakula, kuongeza mapato ya wakulima. Tunawekeza kwenye shughuli mbalimbali na zimetuletea mafanikio, lakini sio kwa kiwango cha kutuwezesha kusema kwamba ifikapo mwaka 2015 tutafikia lengo la kupunguza umaskini kwa nusu kulingana na tulivyokuwa mwaka 2000. Lakini pia tunao mpango wa kupanua programu ya TASAF, na Conditional Cash Transfer, ambapo watu wanapewa pesa kwa masharti ya mambo fulani ya kufanya, ambayo wakiyafanya yanawatoa kwenye umaskini. Hivi sasa tumefikia watu kidogo, lakini maelewano yetu na Benki ya Dunia na pia ndio maelewano ya Umoja wa Mataifa kwamba tunataka tuwafikie watu wengi zaidi. Kama tutafanikiwa kutekeleza mapema mpango huu, utatusogeza sana mbele, lakini bado siamini kuwa tunaweza kufikia shabaha ile ya mwaka 2000 ya kupunguza umaskini zaidi ya nusu ifikapo mwaka 2015. Kwa upande wa lengo la milenia namba 5 kuhusu afya ya kina mama wajawazito, bado tuko nyuma sana, pamoja na jitihada tunazozifanya, lakini sidhani kwamba tutafikia lengo moja hilo. Lakini la pili, Pia 80% ya kina mama wajawazito wajifungue chini ya mikono ya wataalamu wa afya waliosomea. Sisi tumefikia 50%, tunakaribia 51%. Kwa hiyo kwa kweli hatutaweza kufikia shabaha ifikapo mwaka 2015. Mpango wetu wa maendeleo ya afya ya msingi wa mwaka 2007 wa miaka 10 una nia ya kukabiliana na matatizo haya. Tunaendelea kutekeleza mpango huu, tumeongeza ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali, tumeboresha upatikanaji wa dawa, tumepanua sana mafunzo ya madaktari na wauguzi na wakunga, mambo ambayo yamesaidia kutufikisha katika hatua tuliyofikia sasa katika maeneo mbalimbali kuhusu huduma ya afya nchini. Naamini juhudi hizi tukiziendeleza zitatusogeza mbele zaidi, ingawaje bado tutakuwa chini ya lengo ifikapo mwaka 2015. Miaka michache ijayo tatizo hili huenda litakuwa historia baada ya 2015. Ndugu wananchi, lengo la milenia namba 8 linazihusu nchi tajiri kuongeza michango yao kusaidia nchi zinazoendelea kutekeleza malengo ya milenia. Bahati mbaya sana, mataifa tajiri nayo hayajafikia viwango vinavyotarajiwa wao kutoa, na hata vile wanavyoahidi wenyewe kutoa katika majukwaa mbalimbali. Wanatakiwa kutoa 0.7% ya pato lao la taifa, lakini sidhani kama kuna nchi zinafika hata 5 zimefikia hapo katika nchi tajiri. Lakini kwa wanaahidi wakikutana G8, wakikutana G20 kwamba tutafanya hiki, tutafanya hiki, hata kile wanachoahidi bado wamekuwa hawatimizi. Kama wangetimiza ahadi zao, sura ya utekelezaji wa malengo ya milenia kwa upande wa nchi zinazoendelea na nchi maskini ingekuwa tofauti kabisa na ilivyo sasa. Ndugu wananchi, hiyo ndio hali ya utekelezaji wa malengo ya milenia hapa nchini. Lakini ukweli ni kwamba hakuna nchi yote duniani ambayo kwa sasa imefanikiwa kutekeleza shabaha za malengo yake yote kwa ukamilifu, na haitarajiwi kwamba itakuwepo nchi yoyote ifikapo mwaka 2015 itakuwa imekamilisha yote. Kwa kwenye mkutano ule, ushauri wa viongozi karibu wote waliozungumza ulitaka mataifa yaliyoendelea yatimize ahadi zao za kuchangia utekelezaji wa malengo ya milenia katika nchi zinazoendelea. Ukweli ni kwamba ilionekana swala la upatikanaji wa fedha halina budi kuangaliwa kwa makini sasa na baada ya mwaka 2015. Liwe la uhakika. Bila hivyo ufanisi utakuwa mgumu katika kuongeza kasi ya utekelezaji kwa pale tuliposalia kufikia 2015. Lakini pia hata utekelezaji wa malengo ya baada ya mwaka 2015 nao utakuwa mashakani. Ndugu wananchi, wakati nikiwa safarini tarehe 21 Septemba kulitokea shambulizi la kigaidi kule Nairobi, Westgate Mall. Watu 67 walipoteza maisha na zaidi ya watu 200 walijeruhiwa. Nilitoa salamu za pole ya rambirambi kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na kwa wananchi wa Kenya na kuhakikisha kwamba tupo pamoja nao katika wakati huu mgumu wa majonzi na maombolezo, lakini pia katika vita dhidi ya ugaidi. Nafahamu kuwa baada ya tukio hilo watu wengi hapa nchini wameingiwa na hofu, wengine hofu kubwa kuhusu usalama wetu. Ni hofu ya msingi, kwani tarehe 8 Agosti mwaka 98 ubalozi wa Marekani hapa nchini ulishambuliwa na magaidi na ndugu zetu 11 wasio na hatia walipoteza maisha. Ndugu wananchi, napenda kuwafahamisha kuwa tangu shambulio la mwaka 98, 1998, serikali imekuwa inajenga uwezo wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kupambana na ugaidi katika nyanja mbalimbali, na tunaendelea kujiimarisha bila ya kusita siku hadi siku. Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi na idara yetu ya usalama wa taifa wamekuwa na ushirikiano wa karibu kwa ajili hiyo. Juhudi zetu hizo ndizo zimetufanya tuwe na usalama hadi sasa. Baada ya tukio la Kenya, vyombo vyetu vya ulinzi na Usalama vimeimarisha mikakati yao maradufu. Lakini pamoja na kujizatiti kwetu huko, hatuwezi kusema kuwa tukio la ugaidi au tukio la kigaidi halitaweza kutokea kamwe hapa nchini. Uhakika huo hatuna, kwani hata mataifa makubwa yaliyotajiri yenye uwezo mkubwa sana wa ulinzi na usalama, bado matukio ya kigaidi yamekuwa yanaendelea kutokea, mashambulizi. Kilicho muhimu kwetu ni kuendelea kuchukua tahadhari na wananchi kusaidia ili vyombo vyetu viweze kufanikisha kupata mafanikio zaidi. Halikadhalika, tumewataka watu wote wenye shughuli zinazokusanya watu wengi kama vile maduka, maofisi, mahoteli, migahawa na kadhalika, waweke kamera za ulinzi nje na ndani ya maeneo yao, kwa kigezo la CCTV, closed circuit television. Pia waangalie uwezekano wa kuweka vifaa vya upekuzi, metal detectors and x-rays. Najua watu wanaweza kulalamikia usumbufu utakaotokea au wenye sehemu hizo wakalalamikia gharama, lakini gharama na hasara ya kushambuliwa ni kubwa zaidi kuliko ya usumbufu huu. Ndugu wananchi, naomba muendelee kufanya shughuli zenu bila ya hofu, ingawaje msiache kuwa makini na msiache kuchukua tahadhari. Naomba watu watoe taarifa kwa vyombo vya usalama wanapoona mtu au watu au kitu cha kutilia shaka. Jambo hilo ni muhimu kwa usalama wake binafsi huyu mtu, usalama wa watu wengine, usalama wa jamii na usalama wa taifa letu. Maofisa wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wataendelea kuelimisha umma kuhusu hatua mbalimbali za tahadhari za kuchukua. Sisi serikalini tumejipanga kuchukua hatua zaidi kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu na watu wake. Ndugu wananchi, kama mtakavyokumbuka, Bunge lilitunga sheria ya mabadiliko ya katiba Novemba mwaka 2011. Sheria hii imeweka mchakato mzima wa kupata katiba na kuunda taasisi zake. Mwezi Mei mwaka wa jana, Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliundwa na imekamilisha hatua tatu muhimu katika mchakato huo. Hatua hizo ni ile ya kupokea maoni ya wananchi, ya pili kutayarisha rasimu ya kwanza ya katiba mpya, na tatu kupokea maoni ya mabaraza ya katiba ya wilaya na ya kitaasisi. Hivi sasa tume inaandaa mapendekezo ya rasimu ya pili ya katiba itakayopelekwa kwenye bunge maalum. Baada ya tafakuri zake, bunge maalum litatoa rasimu ya mwisho ya katiba ambayo itapelekwa kwa wananchi kwa ajili ya uamuzi wa mwisho kupitia kura ya maoni. Baada ya hatua hiyo, ndipo tutakuwa tumepata katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, baada ya bunge la Novemba kupitisha sheria ya mabadiliko ya katiba, kulikuwepo na madai ya kutaka sheria hiyo iboreshwe kutoka kwa vyama vyote vya siasa vikubwa na vidogo, vikiwemo vya upinzani na chama tawala CCM. Majadiliano yalifanyika baina ya serikali na vyama hivyo pamoja na shirikisho la asasi za kiraia. Makubaliano yalifikiwa kwa marekebisho yafanyike kwa awamu. Awamu ya kwanza ihusishe tume ya mabadiliko ya katiba. Kisha hapo yafanyike marekebisho yanayohusu bunge maalum na kura ya maoni. Baadaye kura ya maoni. Kama ilivyokuwa kwa mabadiliko yaliyohusu tume ya mabadiliko ya katiba, safari hii nayo vyama vya siasa vilitoa mapendekezo yao. Yalifanyika mazungumzo kati yao na serikali na maelewano kufikiwa kuhusu maeneo ya kufanyiwa marekebisho kuhusu mswada unaounda sasa bunge maalum.
Serikali ilitayarisha rasimu ya mswada iliyojumuisha mawazo haya ya vyama na kuwasilisha mapendekezo rasimu hiyo kwa wenzetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilitoa mapendekezo yake na ushauri wake kwenye maeneo mawili. Kwanza, kwamba uteuzi wa wajumbe wa bunge maalum ufanywe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na kuafikiana na Rais wa Zanzibar. Pili, walishauri kwamba kama bunge maalum litashindwa kufikia maamuzi ndani ya siku 70 zilizopendekezwa, liweze kuongezewa muda hadi kufikia siku 90. Maeneo mengine ya mswada waliafikiana naye. Wananchi, kwa kuzingatia utaratibu wa kutunga sheria, serikali ilifikisha mswada huo kwa spika wa bunge ambaye naye aliwasilisha kwenye kamati ya kudumu ya katiba, sheria na utawala. Kama ilivyo ada, kamati hiyo ilifanya vikao na wadau kupokea maoni yao kuhusu mswada. Nimeambiwa kulikuwa na mjadala wa kina na mapendekezo mazuri yalitolewa na wadau. Kisha hapo wajumbe wa kamati walikaa wenyewe sasa kujadili mswada, lakini pia walikuwepo wabunge ambao ni wajumbe wa kamati ambao wa kamati nyingine za bunge, lakini kanuni zinaruhusu mbunge kwenda kwenye kushiriki kwenye mjadala wa kamati yoyote. Nimeambiwa pia kwamba mjadala ulikuwa mpana na wa kina zaidi. Mapendekezo kadhaa yalitolewa na wajumbe kuhusu vifungu mbalimbali vya mswada. Wananchi, tumefahamishwa kwa wabunge wa vyama vyote walichangia na kwamba baadhi ya nyakati mambo yalipokuwa magumu, mawazo mazuri yalitolewa na wabunge wa pande zote, na hata wa upinzani walishiriki sana kusaidia kupata ufumbuzi. Nimeambiwa kuwa wajumbe wa kamati na upande wa serikali walikubaliana maeneo mengine, maeneo mengi isipokuwa yale machache ambayo walishindwa kuamua kwa pamoja. Kote kwa pamoja walikubaliana kwamba wayapeleke bungeni ili wabunge nao wayajadili na kuyapatia ufumbuzi. Baada ya kamati kumaliza kazi yake, Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Mathias Chikawe aliwasilisha mswada bungeni kama ulivyo utaratibu, akafuatiwa na Mheshimiwa Gosbert Blandes ambaye aliwasilisha kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba, Sheria na Utawala kutoa maoni ya kamati. Baadaye akafuatia msemaji wa kambi ya upinzani Mheshimiwa Tundu Lissu naye kutoa maoni yake. Wananchi, baada ya watu hao watatu kutoa maoni yao, ilitarajiwa kwamba sasa wabunge wangeanza kujadili mswada. Naambiwa mambo hayakuwa hivyo. Badala yake kukazuka malumbano baina ya spika na baadhi ya wabunge wa upinzani, wako wengine wanataka mswada usijadiliwe, na ilifikia wakati hoja hiyo ikabidi iamuliwe kwa kupigiwa kura kama mswada uondolewe ama usiondolewe. Maombi yale yakashindwa. Wabunge bunge mzima waliamua kwamba mswada uendelee kujadiliwa. Naambiwa katika hali isiyokuwa ya kawaida wabunge wote wa upinzani wakatoka nje isipokuwa kabaki wawili. Kitendo hicho kimewanyima wabunge wengi wa upinzani fursa ya kutetea hoja zao walizozitoa kupitia hotuba ya msemaji wa kambi ya upinzani. Pia wamejinyima nafasi ya kusema mambo mengine kuhusu mswada huo wakati wa mjadala na wakati bunge linakaa kama kamati kupitia kifungu kwa kifungu. Lakini wabunge waliokuwepo waliendelea kujadili mswada, kutoa hoja na mapendekezo ya kuboresha. Walifanya hivyo wakati wa mjadala na wakati wa kupitia kifungu kwa kifungu. Baadhi ya hoja na mapendekezo yalikubaliwa ya wabunge na mengine yalikataliwa. Miongoni mwa yaliyokubaliwa, naambiwa kwa mfano, ni kuhusu elimu ya mtu atakayekuwa mwenyekiti wa bunge maalum. Lakini lingine ni ile ya ukomo wa uhai wa tume ya mabadiliko.
Yangezungumzika, na hata baadhi naamini yangeweza kukubalika kama wabunge wake wangekuwepo bungeni na kushiriki mchakato wote wa kujadili na kupitisha miswada bungeni. Bahati mbaya hawakuwepo, hivyo hapakuwepo na mtu wa kuyasemea mawazo yao. Baada ya kupoteza fursa hiyo halali, sasa wenzetu wanatafuta ufumbuzi nje ya bunge, jambo ambalo haliwezekani. Haya ni masuala yanayohusu bunge ambayo hujadiliwa na kuamuliwa na bungeni, si vinginevyo. Kuandamana nchi nzima au kuchukua hatua za kutotii sheria kama anavyotaka mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe hakutaleta mabadiliko wanayoyataka katika sheria hii. Naamini na wao wanautambua ukweli huu. Ndugu wananchi, kuna msemo wa wahenga kwa historia hujirudia. Naomba hekima ziwaongoze viongozi wa Chadema, wa CUF na NCCR Mageuzi, na zituongoze sote kutumia utaratibu tuliotumia mwaka 2012 kulipotokea mazingira kama haya. Pande zote zilikaa pamoja na kuzungumzia hoja moja baada ya nyingine na kukubaliana nini kifanyike na kifanyike vipi. Baada ya kuridhiana, hatua zipasazo za kisheria na kanuni zilichukuliwa na mzozo ukamalizika. Wananchi, kufanya kinyume cha hayo hakutaleta ufumbuzi wa mzozo huu. Tutaliingiza taifa kwenye matatizo yasiyokuwa ya lazima. Tukikataa kufanya hayo, Watanzania wanayo kila sababu ya kuhoji dhamira zetu na wanayo haki ya kutilia shaka nia zetu. Wanayo kila sababu ya kuuliza nia yetu hasa ni ipi? Ni hii yetu sote ya kutaka katiba mpya kwa kutumia njia za kikatiba na kisheria, au tuna dhamira nyingine iliyofichika? Kama dhamira yetu ni kutaka kupata katiba mpya kwa mujibu wa katiba na sheria, ushauri wangu na rai yangu kwa ndugu zetu wa Chadema, CUF na NCCR Mageuzi ni kwa waachane na mipango ya maandamano, waachane na mipango ya kufanya ghasia, badala yake watumie njia halali zinazotambulika kikatiba na kisheria kujenga hoja ya kufanya marekebisho wanayoyaona wao yanafaa ili kuiboresha sheria ya marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba iliyopitishwa na bunge hivi karibuni. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunajenga badala ya kubomoa. Tutaliponya taifa letu. Sisi katika serikali tuko tayari. Ndugu wananchi, napenda pia kuzisomea baadhi ya hoja zilizotolewa na kambi ya upinzani au baadhi ya wasemaji wao. Kwanza kabisa nasema kuwa nimesikitishwa sana na madai na tuhuma za uongo eti katika uteuzi wa tume ya katiba sikuheshimu mapendekezo ya TEC, yani Baraza la Maaskofu Tanzania, na sikuheshimu mapendekezo ya CCT na wala sikuheshimu mapendekezo ya walemavu. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, sio tu kauli hiyo ya Mheshimiwa Tundu Lissu ni uzushi na uongo mtupu, bali pia ni unafiki, ni fitina na uzandiki wa hali ya juu kabisa. Nasema hivyo kwa sababu sipendi kuamini kwa Mheshimiwa Tundu Lissu amesema yale kwa kutokufahamu ukweli, au amesema yale kwa bahati mbaya. Amesema yale kwa makusudi mazima ya kupotosha ukweli ili pengine imsaidie kujenga hoja yake ya kutaka rais asiteue wale wajumbe 166 wa bunge maalum. Napenda ieleweke kuwa siishabikii kazi hiyo, lakini kwa kutimiza wajibu na maslahi ya taifa, nikiagizwa au nikitakiwa na sheria za nchi zilizotungwa na bunge nifanye, nitafanya. Nasema hivyo kwa sababu nafahamu kazi ni kazi ngumu. Kama kazi Ya uteuzi wa wajumbe 30 wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba haikuwa rahisi hata kidogo. Hii ya uteuzi ya watu 166 itakuwa ngumu zaidi. Ile ya tume ilikuwa ngumu kwa maana mbili. Kwanza, kwamba taasisi zilizoomba na waombaji walikuwa wengi mno kuliko nafasi za kujaza, yani 15 Zanzibar na 15 Tanzania Bara. Zanzibar ziliomba taasisi zaidi ya 60 na waombaji walikuwa zaidi ya 200. Sasa nafasi zenyewe 15, taasisi tu ziko 60 na waombaji 200. Mnafanyaje? Kwa upande wa Tanzania Bara kulikuwa na taasisi zaidi ya 170 zikiwa na waombaji zaidi ya 500. Kupata watu 30 kutoka orodha kubwa ya kiasi hicho si mtihani mdogo. Ugumu wa pili ni kwamba tulitakiwa kuunda tume inayoasili sura ya taifa, inayoionyesha sura ya taifa, yaani ya watu wa nchi hii kwa maeneo yao wanayotoka, kwa vyama vya siasa, kwa dini zao, wanawake, vijana, walemavu, wafanyakazi, wasomi, wabunge, wanasheria, wafanyabiashara, wakulima na wanaotokea asasi za kiraia na kadhalika, wote wanatakiwa wawemo, uwakilishi huu uwepo. Ndugu wananchi, pamoja na changamoto hizo, lakini tunashukuru Mungu tulifanikiwa kuunda tume iliyopokelewa vizuri na jamii na kufanya watu wengi, hata wale ambao hawakuteuliwa, wahisi kuwakilishwa na wao. Tulifanyaje? Kwanza kabisa tulihakikisha kwa tunapata wawakilishi wa vyama vya siasa vyenye uwakilishi bungeni na vyenye uwakilishi katika baraza la wawakilishi. Pia tunapata wawakilishi wa mashirika ya dini zetu kubwa, yani TEC, CCT na BAKWATA. Ndiyo maana nikasema kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu kudai kuwa mapendekezo ya Baraza la Maaskofu wa Katoliki na ule umoja wa makanisa ya Kiprotestanti hayakuheshimiwa ni uongo wa mchana usiokuwa na kichwa wala miguu. Baada ya hapo ndipo tukaangalia waombaji wa makundi na taasisi nyingine. Lakini tulitumia msingi gani? Tukasema tujitahidi sana kupata watu ambao watawakilisha kundi zaidi ya moja. Tulifikiria hivyo kwa sababu ni ukweli ulio wazi kuwa si kila taasisi iliyoomba itapata mwakilishi. Nafasi ni 30. Taasisi zilizoomba kule Zanzibar zilikuwa 60, zaidi ya 60, huku bara zaidi ya 170, ni karibu zaidi ya 230, nafasi 30. Sasa huo haiwezekani kila taasisi ipate nafasi. Lazima utazipua, lazima ziko zikipata 30 zitakuwepo zaidi ya 100 na kitu hivi ambazo hazitapata. Kwa tukasema tutafute watu ambao watakuwa wanawakilisha makundi mengi. Wanamchukua mmoja, lakini mmoja huyu anawakilisha makundi mengi. Tumefanya kazi kubwa sana ya kuainisha mambo na makundi ya maslahi mbalimbali. Ndio maana bado naiona mantiki. Nimesema sishabiki, lakini naiona mantiki ya Rais wa Jamhuri ya Muungano akishirikiana na Rais wa Zanzibar kushiriki katika kuwateua wale wabunge maalum. Watapata nafasi ya kuangalia katika upana huu. Dhana kuwa kila kundi liteue kila kikundi kiteue chenyewe watu wake ingefaa sana kama kungekuwepo na nafasi ya kutosha kwa kila kundi nchini, lakini hilo haliwezekani. Hatuwezi kuwa na bunge maalum lisilokuwa na ukomo wa wajumbe, ila idadi yake inalingana na Vya maslahi vilivyokuwepo. Kwa hiyo mimi naamini wazo lile ni wazo lenye maslahi, lakini wazo kwamba kila kikundi kipeleke watu wake. Kwa mfano, Chadema walikuwa kwenye kamati na ambao walikuwa wanapendekeza wawepo wanafunzi 40, wakufunzi wao lecturers 40, wakulima 10. Tuseme ni sawa sawa. Hawa wanafunzi 40 unawapataje? Kati ya wanafunzi 166,000. Je, watakuwa ni viongozi wao tu? Mwingine atasema hapana, ni uwakilishi tunataka sisi tuwepo. Lecturers hao unawapata vipi hao 40? Ukisema vyama vyao tu vya labda ufunzi, lakini vyuo vya elimu ya juu viko vingi. Kuna vyuo vikuu zaidi ya 44. Kwanza hata kuchukua idadi ya vyuo vikuu nafasi 40 imeshakuwa kidogo. Lakini kuna vyuo vya elimu ya juu vingine ambavyo sio vyuo vikuu. Wakulima 10 unawapata wapi? Unawapataje wakulima wa nchi hii waliokuwa wengi? Watakusanyika wapi upate wakulima 10? Lakini hivi kweli wakulima walio wengi unasema 10, wanafunzi 40, lecturers wa vyuo vikuu 40? Sina hakika mantiki yake inakuwaje. Wananchi, mimi na Rais wa Zanzibar tumekuwa tunajiuliza, baada ya kazi ngumu na nzuri tuliyoifanya na iliyopongezwa na wengi ya kuteua tume ya mabadiliko ya katiba, nini kilichoharibika sasa hata tuonekane hatuaminiki? Ama kweli akutukanaye hakuchagulii tusi. Kama ni kwa sababu zile za Mheshimiwa Tundu Lissu nimeshasema hazina ukweli wowote, lakini tunajiuliza kwa nini aseme uongo? Wakati mwingine unakosa hata majibu, jambo ambalo linakuingia akilini. What is the motive? Wakati mwingine nafikiria ni mtu mwenye hiana tu, lakini nadhani ni hila za kisiasa tu zenye nia ya kutaka kupata watu wa kutetea maslahi ya chama chake. Lakini kama hiyo ndio shabaha, basi anakosea sana, amekosea sana. Ndugu zangu wa Tanzania, hatutengenezi katiba ya chama fulani, tunatengeneza katiba ya nchi yetu, tunatengeneza katiba ya watu wa vyama vyote, pamoja na wale wasiokuwa na vyama ambao ndio wengi kuliko sisi ambao ni wanachama. Hivyo lazima tuongozwe na ukweli huo, lazima tuongozwe na msimamo huo wakati wote. Lakini lazima tukumbuke kuwa si watu wote wanaostahili au kuwa na sifa ambao wataomba watapata nafasi ya kuwa wajumbe. Hivyo wale wachache watakaobahatika lazima wawasemee wote. Wanatakiwa kusikiliza na kuwakilisha mawazo ya wote, hata wale wasiokuwa wa chama chao au wasiokuwa wa kundi lao. Hawana mwingine, ni wale watakaokuwepo pale. Ndugu wananchi, bahati nzuri, hii ndio sifa kubwa na ukomavu wa hali ya juu ulioonyeshwa na wajumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Wamesimamia na kuwasemea watu wote bila ya kuwabagua. Natambua kuwepo kwa baadhi ya watu ambao hawafurahii msimamo huo, hawapendezwi na matokeo ya kazi yao. Watu hao wamekuwa wanawalaumu wajumbe wa tume kwa ajili hiyo, lakini ni kuwaonea tu, ni kutowatendea haki. Nachosema, tunataka watakaokuwa wajumbe wa bunge maalum nao waige mfano huu mzuri wa wajumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Wajali maslahi mapana ya taifa letu, ya watu wake, badala ya Chama ama ya kundi fulani. Ndugu wananchi, nimeambiwa pia kulikuwepo madai ya Zanzibar kutokushirikishwa ipasavyo. Nimeeleza kwa kiasi gani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshirikishwa na kutoa maoni yake yaliyojumuishwa katika mswada. Hivyo napata tabu kuyaelewa madai kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nayo haikushirikishwa. Msingi wake ni nini? Labda kuna kitu sikuambiwa. Ningefurahi sana kama mtu ataniambia. Nimeulizia kuhusu hoja ya kamati kutokufanya vikao Zanzibar kusikiliza maoni ya wadau wa Zanzibar. Nimeambiwa kwa kanuni za bunge hazina sharti hilo, hivyo kamati haistahili kulaumiwa. Kama hivyo ndivyo, kama huo ndio ukweli, ninachoshauri mimi, swala hili wabunge warudishe bungeni, walizungumze na kulifanyia uamuzi mwafaka. Wasipofanya hivyo, watu wataendelea kulaumiana isivyostahili. Kwa maoni yangu basi, kuligeuza jambo hili ambalo linahusu kanuni za bunge kuwa ni swala la kukataa mswada, swala la kususia vikao vya bunge au kufanya maandamano na uvunjifu wa sheria, sidhani kama ni uamuzi sahihi. Ndugu wananchi, nimeambiwa pia kuwa kulikuwa na hoja ya kutaka idadi ya wajumbe wa kutoka Tanzania bara na Zanzibar iwe sawa kama ilivyo kwenye Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Ndugu zangu, sababu ya idadi ya wajumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba kuwa sawa inatokana na utaratibu uliowekwa pale wa kufikia uamuzi. Ni utaratibu wa maelewano ya wote, kwa Kiingereza consensus, na sio utaratibu wa kupiga kura ukawa na wengi wape. Ndio maana idadi imewekwa sawa ili sauti za pande zote mbili zisikike sawia. Lakini bunge maalum lina sharti la kufanya uamuzi kwa theluthi mbili ya kura za kila upande. Bila hivyo hakuna uamuzi. Hivyo basi katika bunge maalum dhana inayojengeka pale si nguvu, kwamba si nguvu ya wingi wa kura ambazo upande fulani unaweza kupata, bali ni ulinganifu sawia wa kura za kila upande. Huu ndio msingi unaotumika katika kufikia uamuzi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano katika masuala ya katiba. Lengo lake hapa ni kulinda maslahi ya Zanzibar. Wananchi, Zanzibar ina majimbo 50 ya uchaguzi. Tanzania bara ina majimbo 189. Hakuna ulinganifu. Hivyo ukiamua kwa wingi wa kura, kila wakati Wazanzibari watashindwa. Lakini hapajakuwepo madai ya Zanzibar nao kutaka kuwa na idadi sawa ya majimbo kama ilivyo bara, au madai ya kupunguza majimbo ya bara yalingane na yale ya Zanzibar, kwa sababu hiyo sio hoja katika kufikia uamuzi. Msingi unaotumika katika kufikia uamuzi kwa masuala ya katiba ni kutoa nguvu inayolingana ya uamuzi kwa kila upande wa muungano wetu. Hakuna mdogo wala mkubwa, wote ni sawa. Hakuna mdogo kumezwa na mkubwa. Ndio msingi unaopendekezwa kutumika katika Bunge la Muungano, kwamba unatafuta theluthi mbili ya bara na theluthi mbili ya wabunge wajumbe wa bunge kutoka Zanzibar. Ukiipata hiyo, uamuzi umefikiwa. Upande mmoja ukipata pungufu, uamuzi haujafikiwa. Kwa maoni yangu ni kwamba hakuna kitakachoharibika kwa idadi ya wajumbe wa bunge la maalum kutokulingana. Nadhani inafaa ibaki ilivyo.
Sio kwa sababu hii ya kuchukua mfano wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Ni mifano miwili isiyofanana kwa misingi yake ya uamuzi. Ndugu wananchi, katika madai ya ndugu zetu wa upinzani lipo pia swala la uhai wa Tume ya Katiba. Wanataka usiishe wanapokabidhi rasimu ya pili kwa bunge maalum, bali waendelee kuwepo mpaka mwisho wa mchakato. Nimeulizia, maana mimi sikai bungeni, ilikuwaje? Nimeelezwa kama majibu ni sahihi kwamba jambo hili halitokani na mapendekezo ya serikali wala ya kamati ya bunge ya katiba, sheria na utawala. Limetokana na pendekezo la mbunge katika bunge wakati wa kupitia vifungu na kuungwa mkono na wabunge wengi. Kwa hiyo kuilaumu serikali si haki. Serikali inaweza kuwa mshirika katika hoja hii. Nami naiona hoja ya wajumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba kuwa na wajibu wakati wa bunge maalum, hasa wa kusaidia kufafanua mapendekezo ya tume. Je, ushiriki huo uwe vipi? Je, iwe ni wajumbe wote au baadhi yao? Ni jambo linaweza likazungumzika na kuamuliwa. Ndugu wananchi, naomba nimalize kwa kuwasihi viongozi wa Chadema, CUF na NCCR Mageuzi waongozwe na hekima iliyotumika wakati tulipokuwa na tatizo kama hili kuhusu sheria ya mabadiliko ya katiba. Mimi naamini kama iliwezekana hekima ile kufanikisha mambo wakati ule, hekima hiyo ile ile inaweza kabisa kufanya hivyo hata safari hii. Itatufikisha pale tunapotaka salama salimini, bila ya maandamano, kushupaliana au uvunjifu wa amani. Kupanga ni kuchagua. Naomba sote, mmoja mmoja au kwa umoja wetu, tuchague njia ya mazungumzo na maelewano, kwani itaihakikishia nchi yetu amani, usalama na utulivu. Tukifanya hivyo, historia itatuhukumu kwa wema. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.